Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi amefanya ziara yake ya kwanza mkoani Kusini Unguja na kutembelea wananchi wa Kizimkazi Dimbani, Kizimkazi Mkunguni, Makunduchi, Jambiani na Paje, ikiwa ni ziara yake ya mwanzo ya kuwatembelea wakazi hao kwa lengo la kusikiza changamoto zinazowakabili katika vijiji vyao. Wananchi wa wilaya ya Kusini mkoa wa Kusini Unguja walipata nafasi ya kuelezea changamoto zao zinazowakabili katika sehemu hizo.
Baada ya uchumi hauendi, lakini wale wafanyakazi wanafukuzwa kiholela kabisa, mikataba haijamalizika na wanawakatisha mkataba, wanaambia barua yako je uchukue, tulete vitu vyetu, kazi basi. Lakini wale vijana wenyewe wakienda katika wizara ya kazi kulalamika, wizara ya kazi hawawasaidii. Sasa wizara ya kazi inaonyesha kuna agenda ya siri baina ya wawekezaji pamoja na wenye hoteli.
Kizembe, hatuna vijana wana familia zao, hakuna mazingira ambayo wanaweza kuingizia riziki kwa kipindi hiki. Hatuna. Tunaomba utusaidie ufanye kitu fulani katika kijiji hiki kuwasaidia vijana wadogo ambao wenye majukumu. Tunategemea bahari. Bahari wakati mwingine haitusaidii, haitupatii kwa sababu samaki wakati mwingine hamna. Tunategemea utapata samaki, utamuuzia nani? Hakuna mtalii, maisha hayaendi. Kwa hiyo tunakusihi utusaidie katika hilo. Na masuala ya hoteli management, mzungukie mahotelini, vijana wetu wanapata shida, wazungu wanatunyanyasa, tukienda kushtaki hatusaidiwi, anaangaliwa mwenye pesa, mwenye pesa ndio anahonga na maisha ndio yanavyoenda. Kwa hiyo nakusihi katika hilo.
Sasa katika mambo yako, katika ukubwa wako, katika shughuli zako, lazima utizame ukanda wa huu wa upande wa utalii. Kuna wavuvi, kuna wakulima, wote nguvu zao ziko huko. Kuna madereva waliokuja, mabodaboda, wote nguvu ziko huko. Kwa hivyo maombi yetu yakija kwako, maana tutapita kwenye ngazi, wengine wanasuasua humo, sisi tutapiga huko huko juu. Sasa tukija huko mzee, lazima utusikilize. Kwanza huku bwana, kuna mradi unaitwa Kite. Huu mradi wa vishada, huu mradi bwana ushatusumbua sana, ushatusumbua kiasi kikubwa, na hawa wawekezaji tulifanya nao mikutano tukakubaliana, tukaenda kwa makamu wa rais, makamu wa rais akaandika barua kwamba lazima kijiji cha Paje kilipwe. Wametuzungurusha hao wakurugenzi, wakatushughulisha, wakatupeleka huko, mpaka tunamaliza miaka 10 sasa.
Umeme, maana vipando vyetu sasa tusikuwa tunapanda vipando vyetu vya teknolojia na sayansi vya kutilia mbolea, tunachaka maji kwa umeme, kununua mafuta baba tuchoko ya kutendea mashine. Sasa tunalima, tunatenda kila jambo, bali kuna wao maadui fulani na tunakwenda bega kwa bega, unsaidie.
Tunashukuru leo kwamba umetembelea na kujua changamoto zetu, maana kujua maradhi ndio mwanzo wa tiba. Kwa hiyo changamoto zetu mheshimiwa zinazotukabili katika msafara yetu ya pikipiki ni kikweli, kwanza tuna imani na chama chetu, tunakipenda chama chetu na huu sheza kwamba tunaupenda, lakini changamoto zinazotukumba mheshimiwa, tunapokuwa na safari, mara nyingi mafuta huwa yanatukaza. Tunataka twende Nungwi, kama kutakuwa kuna mkutano wa kampeni tufike Nungwi, tufike sehemu nyingine, lakini tunashindwa kutokana na vipi? Uhaba wa mafuta tunapewa, na mafuta haya anatupa mlezi wetu wa hili kundi Mheshimiwa Haruna Ali Suleiman. Yeye peke yake ndio anajitolea kutupa changamoto hii ya mafuta.
Mimi mwenyewe binafsi tulimpokea mzee Ali Hassan Mwinyi mwaka 84. Nilikuwa chini ya uringo na akatuambia basi hapa Paje ni petu, itakuwaje wewe? Na mnataka nini watu wa Paje? Kwa wakati ule ilikuwa kituo kidogo cha kiasi ya uwezo wetu wakati ule. Akatuambia mmepata. Tashangaa leo kwa yale ambayo yako kwenye uwezo wako tuje tuyakose, sitarajii hivyo.
Akizungumza na wananchi wa sehemu hizo, Dr. Mwinyi amesema pindi wananchi watakapompa ridhaa ya kumchagua kuwa rais Zanzibar, atahakikisha anatatua changamoto zote zile kwenye sekta ya kitalii, uvuvi, elimu na changamoto zote zile zinazowasumbua.
Ndugu zangu, utalii tunaotaka ni utalii mkubwa. Naelewa kwamba kuna changamoto ndani yake, lakini mimi ninachosema, ninachojaribu kukwambieni ni kwamba kwa sababu ya nchi yetu kwamba ni kisiwa, hatuwezi kuachana na utalii. Lazima utalii iwe sekta muhimu. Lazima tufanye utalii mkubwa, tuwe tuna mahoteli mengi, lakini sio utalii wa fukwe peke yake. Tuna utalii wa historia hapa, tuna mji mkongwe, tuna utalii siku hizi duniani kuna utalii wa mikutano, watu wanakuja kufanya mikutano tu, maelfu kwa maelfu ya watalii wanakuja. Kuna utalii wa meli, zile meli kubwa zile zinaitwa cruise ship, zinaweka gati, watu wanashuka mule 4,000 5,000. Huo ni utalii mkubwa. Kwa hiyo tukichanganya utalii wote tukaukuza, badala ya kupokea watalii 500,000 tunaopokea sasa, tutapokea zaidi ya watalii 850,000 kwa mujibu wa makadirio. Kwa hiyo haya yote tumeyapokea na insha Allah sisi tumeazimia tukiingia madarakani kuinua uchumi wa nchi. Na uchumi wa nchi ukiinuka, maana yake pato la serikali linakuwa kubwa. Na pato la serikali likiwa kubwa, maana yake barabara hizi haziwezi kutushinda kuzitia lami. Kwa hivyo tunalipokea na insha Allah hii kazi itafanyika. Kuna swala la miundombinu ya umeme, kazungumza mzee wangu hapa kwamba wengine bado wanaombwa nguzo wanunue wenyewe na kadhalika. Mimi nasema katika awamu inayokuja, pale ambapo awamu ya saba imeishia katika umeme na maji, tutakamilisha, kwa sababu kwa kweli awamu ya saba imefanya kazi nzuri kwenye eneo la umeme na maji.